Hamna taarifa ya umeme sijui.
Afadhali lakini walizima mapema.
Nani?
TANESCO wamezima mapema. Ilipoanza kuchochea tu wameanza kuzima sasa hiyo.
Ulianzia wapi?
Umeanzia chini, si tumeona unaanzia chini kule, kule chini kabisa.
Chini kule. Uko wapi?
Nilikuwa hapa, sisi nakaa hapa Urodi. Nimeona moto ulivyokuwa mkubwa namna na makelele, sasa ndo natoka hivi naona. Sasa na jamaa nao wakazima umeme saa huo huo.
TANESCO wewe. Hizi ni gesi.
Gesi hizo.
Wako chini. Moto wewe bana ulivyo hivi ni mzito mzito. Hiyo nini hizo? Gesi. Gesi.
Gesi hizo bana.
Sio gesi. Vioo hapo.
Vioo.
Vioo, mazingira ya vioo.
Vioo navyo vinalipuka. Sasa gesi sijui.
Alafu sasa kuna matairi kule watu waliweka. Napasuka.
Kwa huyu mzee hajafika lakini.
Wapi?
Kwa Verani.
Huko haijafika huku juu, iko hapa hivi.
Hajafika.
Sasa hii inachukua yote huko chini. Na hii mvua isee.
Lakini bora mvua kidogo mimi nakwambia imepooza. Au ndio inazidisha.
Hamna mvua sasa ndo inaongeza.
Upepo ndio unaongeza huo.
Mvua sasa ndo inaongeza kwa sababu anachukua nini? Mvua yani unaona fire wana dawa zile dawa sasa, lakini hii mvua sasa ndo inaongezaga moto kama hujui. Yaani ukimwaga mwaga maji ndio unaongeza moto. Kama wanaomwaga hapa, si umeona hapa moto unakolea hapo sasa.
Hizo nguzo zote zimeshaondoka bana.
Huko sasa nguzo sijui angalia sasa ina mtu kule imeshashika. Imeshafika hadi kule chini, afu ni nguo zote, afu imeanzia hapa kwenye nguo zote. Kule kwenye nguo vya machakula chakula hamna.
Mungu awasaidie tu bana.
Angalia watu wanakula maisha yao huko. Sasa wameshakoroga vitu vao, huwezi chukua mali ya mtu. Sijui mtu amewekea
Sasa wewe niambie na haya matatizo tena unaenda kumuibia.
matatizo, unaingilia na matatizo ya mtu. Hujui mtu alikuwa anafanya biashara, achana na hivyo vitu kabisa. Wewe angalia moto kiwaka, una msaada wewe, chukua zako clip imeisha hiyo. Soko huwezi zima maisha. Hii mazingira fulani inaungua yote. Watu watalia kesho kama watoto.
Kesho.
Kesho watu watalia hapa kama watoto, hamna mtu anayejua sasa hivi amelala,
Kuna wengine hawajui kinachoendelea saa hizi
Kuna wengine hawajui.
akapigiwa simu asikii.
asubuhi akiamka hapa ndo anaona shughuli imeshafanyika.
Akipigiwa simu asubuhi akiamka saa 11 anakuja kazini, analia kama mtoto.
Analia machozi aisee.
Yaani hapa mtu analia kama tena huyu mwenye doksi hapa.
Mungu awanusuru bwana.
Hii doksi hapa ina mali pamnu, viatu viatu, nguo.
Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa na nani ya mabegi hapa.
Hapa chini hapa katikati. Kuna jamaa kalia iseni.
Mungu awasaidie.
Iseni. Hapa mtu hata akichukua mali za mtu anaweza akasema ni za kwangu naokoa mali yangu. Wewe utamwambia nini? Acha achukue mazingira hayo. Watu wanatumiwa message na wapigia chali yangu mmoja yuko hapa sokoni hapokei simu.
Msaidie huyu mshikaji hapa.
Jamaa wangu napigia simu kwani anapokea? Hapo nipigia hapo sasa jana Cheki moto umeshafika kule chini.
Yaani labda wadhibiti wapige hapa tu mzee wamalize yani. Isiende huko. Lakini huku soko mwanangu lishateketea hilo.
Yeah. Ngoja kwanza ile mwenye mtumie mtu message. Sina hata message WhatsApp.
Ay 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 na makoma fa amna.
Hamna. Hapana wale kule chini. Kule chini.
Amna bwana.
Basi iko moja ruta nzima unafahamu mbili. Iko moja saa ngapi wewe?
Watu wamepata hasara. Kuna watu huko ndani huko. Huko ndani kuna watu huko.
Hamna mtu hata mmoja.
Ita kwanza wamesahau.
Pole baba. Mambo kazi ya Mungu ndugu yangu hiyo.
Umeona video? Umeona video amekurushia? Yaani hapa inateketea yote. Nipigie video call uone. Samunge hapa kwa maili na kupigia video call uone. Njoo nipigie video call ya WhatsApp. Oh.
Aise.
Ay ay. Lakini huko advantage lakini.
Moto. Walikuja wakadhibiti hapa mwanzo lakini sasa hii nguzo imeshashika. Sijui bana, angalia huo mti ukishika hapo unapeleka tena.
Ndio maana majamaa wanajaribu kusima hapo.